Miongoni mwa tukio ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu sana ni usiku wa tuzo za muziki wa Tanzania. Inawezekana ikawa miongoni mwa sababu kubwa ni kutokana na namna ambavyo mwaka huu kumekuwepo na mabadiliko makubwa sana katika tuzo hizo. Msimu uliopita kulikuwepo na malalamiko mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali pia wa muziki, wakiwemo wasanii wenyewe pia. Na miongoni mwa malalamiko pia ambayo yalikuwepo ni kutokana na baadhi ya vipengele kuto kushirikisha au kuto kuwapa tuzo wale wahusika ambao wanaonekana wanastahili kuweza kupewa hizo tuzo. Sasa msimu huu kamati ya tuzo za muziki Tanzania zimefanya mabadiliko makubwa sana. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni kuhakikisha wanatoa ubia pia kwa kampuni za nje kuhakikisha kwamba wanashiriki katika swala zima la kuratibu tuzo hizo na kujua namna gani pia ambavyo tuzo hizo pia zinaweza zikawa bora zaidi kwa msimu huu hapa, ikiwa ni msimu wa tatu tangu tuzo hizo pia ziweze kurejea tena nchini Tanzania. Na vipengele ni vingi sana, lakini pia utaratibu ambao ulikuwa ukitumika ni ule ule wa baadhi ya wasanii pia kuhakikisha kwamba wanafikisha kazi zao katika kamati hizo na baadaye pia kuweza kuchaguliwa wasanii gani pia ambao wana vigezo kwa mujibu wa vigezo ambavyo vilikuwa vimewekwa na kamati, ndipo waweze kushindanishwa na wasanii wenzao pia ambao walikuwa wameziwasilisha kazi zao katika kamati hiyo. Lakini kumekuwa na maoni tofauti tofauti pia hivi karibuni, kila msanii pia akizungumza kwa upande wake na baadhi ya wadau pia wakitoa mitazamo yao kwa upande wao kutokana na namna ambavyo wanaona na matarajio yao pia yalivyo kwa msimu huu hapa watatu kwa tuzo za muziki nchini Tanzania. Miongoni mwa wasanii pia ambao amezungumza ni pamoja na Phina, ambaye yeye pia anashiriki katika kipengele cha msanii bora kwenye upande wa utumbuizaji kwa mwaka 2023 2024. Moja kati ya kitu pia ambacho amezungumzia msanii huyo, anasema kwamba matarajio yake ni kwamba tuzo za mwaka huu zitakuwa za kipekee kabisa kutokana na changamoto pia ambazo alikutana nazo kamati ya tuzo, lakini pia Baraza la Sanaa pamoja na Wizara ya Sanaa na Utamaduni. Hivyo kwa msimu huu anaamini kwamba kutakuwepo na upekee, lakini pia kutokana na wadau mbalimbali kutoka nje mipaka ya Tanzania ambao wamejitokeza kuhakikisha pia wanashiriki na kuratibu zoezi hilo la tuzo ili pia liweze kufanikiwa. Na ni mtazamo pia watu wengi namna ambavyo wameona katika zoezi la tuzo la msimu huu hapa kwa mwaka 2024.